Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako ipo kwenye hilo ambalo saa hiyo mkono wako unapata kulifanya. Iko saa hiyo kwenye hilo jambo ambalo liko ndani ya wakati wako, na namna unapofanya kwa ubora ndiyo inayokupa ufanisi wa kwenda hatua inayofuata kwa ubora au bila ubora, kwa furaha ama kwa huzuni, inaamuliwa na step ya kwanza umeshughulikaje nayo. Sasa utaona vijana wengi wanajikuta wakisumbuka na maisha kwa sababu step za kwanza wengi wanazidharau. Wajana, unasoma leo shule ya msingi, unasoma leo sekondari, unasoma leo chuo, unasoma leo level yoyote unayosoma, umejizatiti kiasi gani kustruggle, umejizatiti kiasi gani kutumia nguvu zako, uwezo wako, maarifa yako kuiheshimu na kuitimiliza wajibu uliopo kwenye hiyo ngazi. Unapofanya bila kujitoa, bila kujidhabihu, bila kutumia nguvu zako, bila kutumia maarifa yako, bila kutumia jitihada zako, nimekuambia ni sehemu tu. Kila jambo analolifanya mwanadamu ni ngazi tu. Hata wale unaowafikiri wameajiriwa, hata wale unaofikiri wanafanya kazi nzuri, nao wako kwenye ngazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa ngazi ya mwanadamu ni ile siku amemaliza safari yake duniani. Ndio mwisho wa ngazi zake. Sababu bado kila mmoja awe hata leo unasema ukimna mawaziri, wabunge, sijui wafanyabiashara wa kimataifa, sijui kina nani, unaweza ukawataja sijui mahakimu, majaji, bado hata kama anaitwa leo ni jaji, anaitwa leo ni waziri mkuu, anaitwa leo ni rais, bado yuko tu kwenye ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kwenye ngazi, na ndani ya ngazi hiyo bado anaweza akaenda hatua inayofuata kwa huzuni au kwa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia labda rais, labda amekuwa rais, na ndani ya kuwa rais aidha akapinduliwa ndani ya huo rais. Hamsikii? Hamsikii? Mtawafukuza nje. Hamsikii? Juzi juzi rais wa Afrika Kusini amemaliza, anaitwa nani rais wa Afrika Kusini? Yule aliyestaafu juzi, yule aliyemaliza muda wake. Rais wa Afrika Kusini aliyetoka tofauti na huyo aliyeko sasa, hamumjui? Nastahili mlete fimbo kwa wale watandike. Natakiwa mtandike. Yaani hamumjui rais aliyestaafu juzi Afrika Kusini? Eti nyinyi wote. Jacob Zuma mwenyewe hamjawahi kumsikia? Ni rais, alikuwa rais wa wapi? Hiyo wengine hamjasikia. Yaani maana hamjasikia rais wa Afrika Kusini aliyekuwepo kabla ya huyu sasa aliyeko. Ambaye ulikuwa nchi gani au dunia ipi? Inashangaza kwa kijana, ngoja niwaambie, inashangaza kwa kijana juzi juzi tu ndio tumemaliza Afrika Kusini, bado tuko Afrika. Hata rais wake, maana yake ulipokuwa unasoma Jacob Zuma ndiye alikuwa rais wa Afrika Kusini juzi tu unasoma, alafu simjue. Eti si aibu kwa kijana kutokumjua rais wa Afrika Kusini? Lazima ujiulize. Sasa nilichokuwa nataka nikwambie, nazungumza kwamba hamna level duniani ambayo mwanadamu anaweza akasema mimi hapa nimefika, hamna ngazi nyingine inayoningoja mbele. Ili kuanzia mtoto anapozaliwa tayari ameanza kukanyaga ngazi za step. Nimekwambia mtu anapozaliwa hana maamuzi atazaliwaje, lakini kutokea azaliwe na atakapomaliza inaanza kuhusisha maisha yake, kuhusisha namna yake kwamba atamalizaje. Kumaliza safari tayari baada ya kuzaliwa inaamuliwa sana, inahusika sana na maisha ya aliyezaliwa na maisha ya mwanadamu duniani. Na kadri unavyozidi kukaa ndivyo unavyozidi aidha kuboresha vizuri au kuharibu vibaya. Ukikaa miaka mingi zaidi unaweza ukaboresha zaidi au ukaharibu zaidi. Unaelewa ninachosema? Kwa sababu tayari kadri unavyokanyaga zile ngazi tayari inaweza ikaamua hatua ya pili inayokuja baada ya hayo Nini itatokea? Utaingia kwa furaha au utaingia kwa huzuni? Utaingia kwa kufurahia au kwa kuwa njema kwako hiyo ngazi, au kwa kuwa vibaya kwako hiyo ngazi. Na ndio sababu kwa nini nakupa ngazi ya rais. Katika mitazamo ya kawaida ya kibinadamu utaona rais amefika ngazi ya juu sana, lakini ingekuwa ni ngazi ya mwisho. Baada ya hapo nilikuwa nakupa mfano wa rais wa Afrika Kusini. Baada ya hapo alipoacha urais, juzi juzi anajikuta ni mfungwa gerezani. Sasa asingetegemea mtu aliyefika ngazi hiyo, aliyefika ngazi ya mamlaka ya nchi, aliyefika ngazi ya kutawala nchi, alafu anajikuta ndani ya hiyo hiyo nchi ambayo alikuwepo anaitawala, yeye ndiye amri jeshi mkuu, msemaji mkuu, mwamuzi mkuu, alafu anajikuta ndani ya hiyo hiyo nchi anakuwa mfungwa, anakwenda gerezani. Usingetegemea. Unanielewa? Maana yake ngazi zile za kukanyagwa zimesababisha aina fulani ya mfumo, aina fulani ya maisha kwa mtu huyo. Anafika mahali anataka kupata pressure sasa. Anafika mahali yani hajielewi kwamba sasa haya maisha ni maisha ya namna gani, kwamba mimi ni rais, mimi ni mtu ambaye nimeshaongoza hii nchi, leo ninaingizwa gerezani, leo ninafungwa gerezani na kuwa mfungwa nisiye na uhuru, nisiye na amani, nisiye na furaha. Maana yake step aliyokuwepo inawezekana whatever, kuna namna haijamwendea vizuri, kuna namna hajaitendea ilivyotakiwa. Kwa hiyo sasa hiyo alipoenda hatua inayofuata, ile hatua ya kwanza inamgharimu. Unanielewa? Mnanielewa? Na ndio sababu nataka uelewe, yani nataka uweke ubongo wako katika pointi yangu hii, nataka uelewe maisha nilionayo, ninalolifanya leo, kwa namna ninavyoifanyia inaamua ninavyoiendea kesho. Ninavyoiendea, nikisema kesho, maana yake step itakayokuja baada ya hii. Niwe leo ninafanya kibarua, niwe leo ninafanya kazi ya kuajiriwa, niwe leo ninasoma, niwe leo nipo kwenye level gani, level niliyopo, ninavyoitendea hiyo nafasi, ninavyojitahidi kufanya vizuri au kufanya vibaya. Maana nimesema kufanya vizuri au kufanya vibaya iko ndani ya maamuzi ya kwako. Iko ndani ya nini? Iko ndani ya nini? Ya maamuzi. Na hayo maamuzi ndio yanakupelekea leo uamue kustruggle, leo uamue kuitendea haki, leo usiamue kuitendea haki. Na kwa kadri unavyoitendea haki ndivyo inavyokurahisishia kwenda step inayofuata kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnasoma wengi wenu, kiwango unaamua, inaaminika kila mtu ana akili, inaaminika. Maana wanasema hata wale tunaosema wana vipaji, hata watu wenye vipaji wasipoamua kufuata kanuni zilizopo katika kila step pamoja na vipaji vyao, huwa wanafeli zaidi sana. Lakini hata mtu asiye na kipaji, hata yule tunaosema slow learners, kama ata struggle zaidi, labda saa nyingine IQ yangu na ya kwako zimetofautiana. Wewe ukimsikiliza mtu kwa masaa mawili umemwelewa vizuri, mimi inabidi nimsikilize zaidi ya masaa 4 nimuelewe kwa kiwango chako. Sasa wewe ukajipuza ukasikiliza kwa lisaa moja, mimi nikaenda nikasikiliza zaidi ya masaa 3, tayari nitakupita tu, japo wewe una IQ kubwa kuniliko, lakini nguvu niliyoilipa imekuwa kubwa kiasi cha kwamba imepita na mpaka hata ile IQ au ile kipaji ambayo wewe unayo. Unanielewa ninachosema? Kwa sababu kwamba yeyote anaweza fanya chochote maadamu yuko tayari kulipa gharama ya kile kinachotakiwa. Hebu sema hiyo sentence niliyosema.
Yeyote anaweza kufanya chochote maadamu yuko tayari kulipia gharama ya
Yeyote anaweza kufanya chochote maadamu yuko tayari kulipa gharama inayotakiwa kulipwa.
Yaani kila kazi una gharama yake, vile anavyosema katika kila lolote ambalo mkono wako unapata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Kila kazi ina nguvu inayohitaji ili uweze kufanikisha. Kila kazi kuna nguvu inahitaji ili uweze kufanya kwa ubora, na maisha yako yanahitaji uithamini. Inawezekana kuna wengine wanasema, mimi si kazi, mimi hii kazi siitaki. Kwa hiyo anajikinai. Nikisema kazi, inawezekana ni shule, inawezekana ni masomo, inawezekana ni aina labda ya wajibu unaofanya. Inawezekana mtu mwingine anasema, mimi bana hata hii sijaichagua, hata hii shule siipendi, hata hii masomo siipendi. Nasikia mtoto mwingine shule anasema, mimi hili somo la hesabu silipendi, hata mimi sitalisomea. Inawezekana hilo ndilo lilikuwa liwe muujiza wako. Na ndio ninachosema. Inawezekana hilo ndio ilikuwa iwe muujiza wako. Lakini kwa sababu ya kuidharau, kwa sababu ya kuipuuza, kwa sababu na saa hiyo una fursa, saa hiyo una nafasi ya kustruggle, ya kulipa gharama kwa ajili hiyo, lakini ukaipuuza, lakini ukasema, mimi hata sayansi siitaki. Lakini una nafasi. Mimi hata labda hii bana, mimi masomo ya arts siyataki, mimi niko kwenye sayansi, ukapuuza. Lakini huwezi ukajua kama una fursa ya kuweza na kuitendea kazi kwa wakati huo, na fursa ya kwako ipo, ulipaswa kustruggle, ulipaswa kuilipia gharama. Kuna watu wengi leo wanayaishi yale maisha walioyakataaga kule, na wanayaishi leo kwa gharama, kwa sababu kule hawajaitendea ilivyotakiwa kuitendea. Kwa hiyo walivyojikuta leo wanayaishi maisha ya kile walichokataaga, wanajikuta wanaishi kwa kulipa gharama kubwa leo kwa sababu hawakuilipa wakati ilistahili kulipwa. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Leo lolote ambalo mkono wako unalipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Fanya kwa bidii yako, maadamu una fursa na hilo. Tumia akili yako, sema nawezaje kufanya jambo hili kwa uzuri? Nawezaje kufanya mahali hapa kwa kadri niwezavyo? Nimejitoa kwa ajili ya jambo hili, nitatumia nguvu zangu, nitatumia akili zangu kuhakikisha kwenye hili ninafanya vizuri, kuhakikisha kwenye hili ninafanya kwa ubora. Kiwango unaifanya kwa ubora tayari, hata kama wewe huioni faida, hata kama wewe huioni thamani, lakini kiwango unaitendea haki hiyo step ambayo tayari upo, ni kiwango utaiendea step inayokuja kwa ubora zaidi. Nisikilize nimalize katika pointi hii. Na kwa kiwango unapiga step zako za kimaisha kwa kufurahia, ni kiwango unatengeneza hatima njema kwa uwepesi zaidi. Narudia. Nimesema maisha ina step nyingi, na kila step mwanadamu anaweza akaifurahia au akaihuzunikia. Unielewa? Kila step mwanadamu anaweza akafurahia au akaihuzunikia. Unatoka kutoka nilikuonyesha sasa ile kuanzia chekechea tu kuja la kwanza. Tayari mtoto amecheza chekechea, anakuja la kwanza, tayari anaweza akashindwa kuifurahia la kwanza kwa sababu tu ya namna atagombana na mwalimu, atapata shida ya kupigwa, atapata shida ya kutokufanya kazi vizuri, na darasa lile linaweza likawa la usumbufu kwa sababu tu ya namna ambavyo hajamaster, hajafanya vizuri, hajaweza kukilia yale aliyotakiwa kuyafanikisha katika daraja lililopita. Kwa hiyo anajikuta ameingia daraja linalofuata, lakini sasa anaingia kwa mateso, anaingia kwa huzuni, anaingia kwa gharama, na akitaka kujibadilisha saa nyingine, na inamfanya hata mwingine saa nyingine aichukie na shule. Lakini shida ilikuwa nini? Labda ni step moja tu ameiharibu, haja struggle. Na akitaka kuitengeneza itamlazimu afanye struggle kubwa zaidi ambavyo angekuwa, maana struggle iliyokuwepo kwenye ile step nyingine ingekuwa ni ndogo ili kumuingiza step inayofuata, na asingelipa gharama kubwa. Kwa hiyo itabidi alipe gharama kama anataka kujisahihisha, alipe gharama zile za kwanza na alipe gharama zile za step ya chekechea iliyopita. Bwana Yesu asaidie. Ili aweze kutengeneza kumasta la kwanza ili aingie sasa la pili kwa furaha. Kwa hiyo lazima kuna step ambayo kama mtu ameivuka step fulani bila kuilipia gharama stahiki, kuna step ambayo itakuja kumgharimu Alipe gharama kubwa, alipe thamani kubwa kwa sababu ya kulipia zile za nyuma. Sasa sikilize, na kama umezifuka 4, 5, 6 ambazo umeziboronga, umeziharibu, utajua sasa gharama. Unafika mahali unagundua, mbona haya maisha ni magumu, mbona haya maisha hayaendi, mbona haya maisha ni gharama. Utasikia sasa unatakiwa utengeneze, utaona kuna gharama, yaani kuna thamani nyingi zimepotea kule nyuma sijazilipa. Inaweza ikakugharimu siku hiyo au wakati huo au kipindi hicho ulipe gharama nyingi. Kama ni step 5 umeziboronga, gharama za kuzilipia hizo step 5 ili uweze ukastart vizuri, usifikiri.